Pasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Hujambo mpendwa mtazamaji, na karibu katika makala haya ya habari kamili za michezo leo. Wachezaji wa Simba SC waondolewa kwenye kikosi cha Taifa Stars kitakachocheza dhidi ya Kenya Jumapili. Wachezaji wa Simba SC wameondolewa kwenye kikosi cha Taifa Stars kitakachocheza dhidi ya Kenya mnamo siku ya Jumapili. Hili ni pigo kubwa sana kwa Simba SC katika kuweza kuendelea kudhihirisha makali yake ya kuiwakilisha taifa kimataifa. Taifa Stars inatarajia kushuka dimbani mnamo siku ya Jumapili hii Agosti 4 mwaka huu 2019 dhidi ya Kenya katika uwanja wa kimataifa Kasarani jijini Nairobi, Kenya, ili kusaka nafasi ya kufuzu hatua inayofuata kwenye michuano ya CHAN. Mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Taifa Jumapili iliyopita Julai 28 ulimalizika kwa timu hizo kutoka suluhu ya 0-0, licha ya timu yetu ya Taifa Stars kuwa na matumaini makubwa mno ya kulipiza kisasi. Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Etienne Ndayiragije amefanya mabadiliko katika kikosi kitakachocheza Jumapili kutokana na baadhi ya wachezaji kuwa majeruhi. Wachezaji walioondolewa katika kikosi kwa sababu ya kuwa majeruhi ni wachezaji wawili wa Simba SC, Aishi Salum Manula na Ibrahim Ajibu, pamoja na mchezaji mmoja wa Azam FC, David Mwantika. Nafasi zao zinazibwa na wachezaji wawili wa Lipuli, Mohamed Ali Yusuf na Harun Shamte Mr. Friki, pamoja naye mchezaji mmoja wa Azam FC, Oscar Godfrey Masai. Kutoka katika meza yetu ya habari za michezo, Mpasua Msonobari TV, twaitakia kila heri timu ya Taifa Stars.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.